Nikiwa hapa nilikamatwa na polisi kwa madai kwamba nachochea. Sitegemei kuja hapa mimi kuwaimbisha mapambio. Naomba mlifahamu hilo. Sijaja hapa kuwahimiza munyoshe mikono juu muombe Mungu juu ya maendeleo ya nchi yenu. Nisikize kwa makini, kama nasema ni uchochezi basi waongeze nguvu. Unajua, mimi nafahamu ni maelekezo ya katibu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi. Alinitaja akasema kuna askofu mmoja alikaribishwa na CHADEMA halafu akachochea chochea, baadaye jioni nikakamatwa. Sasa namwambia Nchimbi, safari hii ninyi mliozoea haramu, safari hii ni halali. Maana nafahamu waliozoea vya kunyonga, vya kuchinja hawawezi hawa. Nikaenda polisi kaonyesha klipu moja, ile klipu ilikuwa na dakika kama 5 hivi. Niliongea mambo mengi sana ambayo nirudie tena hapa. Nikasema, nikakuta wananchi wanasema hatumtaki Mama Samia Suluhu Hassan, tuna ugomvi naye. Nikauliza kwa nini hamtaki? Wakasema tuna ugomvi naye. Mimi nauliza tu, nauliza mna ugomvi naye wa nini? Wakasema maisha magumu. Na ninyi hapa mnasemaje? Maisha marahisi magumu. Wananchi wakasema maisha ni magumu. Sasa mimi nikaamua kuwapa ripoti ya asili sana kwenye mambo yangu ya uchungaji. Nikamwambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa Singida mjini. Huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongeaga na Mungu, ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Hasa kama hayo ndio uchochezi, watufunge maaskofu na mashehe wote ambao tunaongeaga na Mwenyezi Mungu. Mambo hayo niliyosema, ninyi mtathibitisha sio muda mrefu. Kwa nini atumia nguvu kubwa sana sana amekataliwa na Mungu? Mambo ya kwanza utaona anakosea kosea tu, ndio maana juzi, ilikuwa jana nafikiri, wakatangaza mpaka marehemu ameteuliwa kuwa mkuu, si mkurugenzi wa wilaya ya Kilolo, marehemu. Huko sio kataliwa na Mungu huko. Na uteuliwa mpaka marehemu, mikataba ikoje sasa? Yaani hamna habari kwamba na marehemu alishafariki, asubizikwa, mnampa tena nafasi. Hii si ni hatari. Mimi namwambia Nchimbi, sisi sio wachochezi. Tungekuwa baya ndugu zangu, ninyi wananchi wa Singida, mna ndugu yenu Lissu yuko hapa, sio? Amefanywa kuwa mlemavu wa maisha. Kwa mlemavu wa nini? Gari ile pale imejaa risasi. Mmesha kupiga mtu nyie? Mnaweza kufanya hata vita? Hii si uvumilivu. Nchimbi hili alisemei, anatafuta maneno yangu. Nitetee kidogo CHADEMA. CHADEMA ina vidole hivi, sio? Sio hivyo? Ishara ya amani duniani kote. Lakini Chama cha Mapinduzi kwenye bendera yake ina alama za shari. Ina bendera, ina nyundo na ina jembe. Maslahi ya nini kwenye bendera? Mimi nikisema jembe nachochea. Hii ni hatari ndugu zangu. Hao ndio wabaya hao, sio hivyo? Hii ni ishara ya amani duniani kote. Mimi napenda sana Mwenyekiti Mbowe na viongozi chama chetu cha CHADEMA alitupa slogan moja nzuri sana.
Alisema tunaanza na Mungu, tunaendelea na Mungu, tutamaliza na Mungu, sio? Tukasema wametambua Mungu, sisi maaskofu ndio sehemu yetu kujidai. Ndio maana kuna mchungaji Msigwa hapa, wachungaji ndio sehemu zetu hizo. Chama cha Mapinduzi nasema usichanganye siasa na dini. Sasa maana yake uchanganye siasa na shetani. Ni wapi ambapo wachungaji na maaskofu hawaruhusi kuchanganya mambo mbalimbali? Mbona hospitali zetu mnazo, mashule ya dini mnayo, ni mazuri tu, si hivyo? Mbona hapo msime amechanganya? Kwenye kuongea wamechanganya na siasa. Sikiliza, hiyo nayo ni siasa. Vinginevyo mtoe Bible yetu na Qurani bungeni, mtoe Bible na Qurani kule wapi? Ikulu na mahakamani. Wanachanganya na wenyewe pia, sio? Sasa namwambia Nchimbi, kuna mambo ambayo tunahoji wa Tanzania hayatolee ufafanuzi. Asilete bla bla na kutoa maelekezo kwa polisi. Polisi mnaonea sana, mnawapa wakati mgumu sana. Yako mambo nyinyi mnafanya ya hovyo, lakini polisi wanawavumilia. Kuna kijana mmoja kule wapi Bukoba, sio? Alisema atapoteza watu. Sijasikia ameshtakiwa wao kama na polisi mpaka leo. Wamevumilia. Msiwape maelekezo hawa. Utajenga chuki na wananchi bure. Mimi nasema hivi, tunahoji juu ya bandari yetu imeuzwa kwa shilingi ngapi na ni kwa muda gani? Nchimbi utoke utuambie. Tunahoji juu ya Ngorongoro, tunahoji juu ya Loliondo, tunasema juu ya Kia, na hapa amesema kuna wananchi wamefukuza pia Waarabu. Jibu mambo kama hayo, alafu mnahongwa pikipiki za Mama Samia na ninyi mnakubali. Hili jambo likemewe kwa nguvu. Kwa hiyo akija alete hoja, sio vioja. Namaliza kusema hivi, yako mambo ambayo Mama Samia mimi naweza kumwambia kwamba ana kifua, sio? Ana nini? Ana kifua. Na akamchagua mkwe wake. Mkwe wake akamchagua Mchengerwa. Akasema na kuchagua Mchengerwa, maana mwakani, akimaanisha mwaka huu, maana mwakani kuna kivumbi, na kuchagua Mchengerwa na kuamini na kifua. Mama Samia anamwamini mwenye kifua ni Mchengerwa kwa kivumbi cha mwaka huu. Kivumbi kimeanza. Hey, Nchimbi, kama una kifua uachie katibu wa CCM. Mwaka huu ni wa wenye kifua peke yake. Huna kifua.